Kipekee na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Glorious Church, kumshukuru Baba na waumini wenzangu wote, pia kumshukuru Mama Kathe ambaye aliniunganisha na madhabahu hii. Baba, nakushukuru kwa maombi yako.
Amen.
Kila nilikuwa nikipata nafasi ya kuja mahali hapa, sikuwahi kuacha kuomba au kufanya kile kitu unaagiza. Kwanza nilikuwa natembea na picha ya mama yangu, alikuwa ni mgonjwa wa miguu, hawezi kukanyaga kabisa. Lakini kwa neema ya Mungu kila ninapofika madhabahuni sikuwahi kuacha kuja na ile picha. Ulikuwa ukiigusa mara kwa mara. Namshukuru Mungu saa hizi mguu anakanyaga kwa neema ya Mungu. Namshukuru Mungu sana. Mguu anakanyaga na anatembea mwenyewe bila support ya kitu chochote.
Amen. Amen.
Nakushukuru sana. Japo nilikuwa nakuja mara moja moja, lakini kila ningepata nafasi ya kuja madhabahuni nakuja na picha ya mamangu.
Glory to God. Wow. Amen.
Nakushukuru sana baba.
Sifa kwa Yesu.
Nakushukuru.
Amen.
Nasema asante.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, kupitia maombi yako Baba. Katika maombi niliyokuwa nayaandika na nilikuwa nayaomba, nilikuwa naomba nipate kazi serikalini.
Wow.
Kwa neema ya Mungu imekuwa, nimepata kazi na kushukuru.
Sifa kwa Yesu.
Mimi ni muuguzi, nimepata kazi halmashauri ya manispaa ya Kahama.
Oh.
Nasema asante baba yangu.
Amen.
Mama Kathe, nakushukuru sana kwa kuwa umekuwa ngao kuniinspire nije hapa, na ulisema mchungaji wetu sisi anafanya, mchungaji wetu sisi kwanza si mchungaji tu, pia ni mzazi, pia ni baba.
Wow.
Kila ukifanya anachokwambia hakika itakuwa, hakika kwangu imekuwa.
Amen.
Nakushukuru sana.
Amen.
Sina neno la kusema zaidi ya nakushukuru, nakushukuru.
Amen.
Na kuomba usiniache katika maombi yako, endelea kuwa pamoja na mimi.
Amen.
Hiki kidogo nilichokipata, neema ya Mungu izidi kuwa pamoja nami, izidi kuwa juu yangu, niweze kupata zaidi na zaidi.
Amen. Amen. Amen.